Akiongea katika uzinduzi wa sherehe za kumbukizi ya vita ya Majimaji ambayo ni msimu wa 13 na umefanyika katika viwanja vya makumbusho vilivyopo manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 27, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Brigedia Jenerali Wilbert Ibuge amesema serikali imeanza mipango ya kurudisha masalia ya binadamu pamoja na vitu vyote vya kihistoria ambavyo vilichukuliwa na wakoloni wa Kijerumani, likiwemo fuvu la kichwa cha Nduna Songea Mbano ambaye alikuwa msaidizi wa chifu mkuu Mputa Gama wa kabila la Kingoni, kabila ambalo lipo katika mkoa wa Ruvuma.
Na hili ninafahamu kwamba serikali tunaendelea nalo na sisi kulifanyia kazi, na ni kweli ni jukumu la kidiplomasia, lakini jitihada hizo ambazo zinaendelea bila shaka zitatuletea hatimaye matunda yanayopaswa, kwa sababu tuna haki ya kurejesha historia yetu kwa vizazi vyetu vya sasa na vijavyo, ionyeshe thamani ambayo tumekuwa nayo toka tulipopewa na Mwenyezi Mungu maeneo tunayoyakalia. Hata kama wageni, wakoloni, mabeberu walikuja kutuvamia, bado haijatweza hali halisi ya utu wetu na thamani yetu. Kwa hiyo hili chifu, serikali inaendelea nalo pia.
Bataza Nyamusia, yeye ni mhifadhi mkuu wa makumbusho ya vita ya Majimaji, anaeleza jinsi wakoloni wa Kijerumani walivyochukua kichwa cha Nduna Songea Mbano na kukipeleka nchini Ujerumani.
Akazikwa, lakini siku tatu baadaye inasadikika kichwa chake kikawa kimekatwa, na kilikatwa kikawekwa kwenye sanduku, kikakaushwa na kikawa kimesafirishwa kwenda Ujerumani. Na kwa miaka kadhaa kimekuwa kikidaiwa kwamba ili fuvu lirudi Tanzania, ili fuvu pamoja na vitu vyote vya kihistoria ambavyo hao wakoloni wa Kijerumani walivichukua kwa mabavu, kwa sababu si kwamba walipewa kama zawadi. Kuna baadhi ya vitu vingi na masalia mengine ya binadamu, hata nchi zingine zimeanza harakati za kutaka kurejesha hayo masalia.
Katika kuboresha kumbukizi hii ya mashujaa wa vita ya Majimaji, Chifu Emmanuel Zuru ambaye ni chifu wa kabila la Wangoni ameishukuru serikali kwa kuwezesha kumbukizi hii ya vita ya Majimaji.
Tunafarijika sana na maongozi yako hapa mkoani kwetu, kwani umeanza kwa kututengenezea mfumo mpya katika maadhimisho haya, yaani kutuweka karibu sana sisi mapacha watatu, kwa maana ya serikali ya mkoa, makumbusho ya taifa na sisi baraza, hivyo kufanya maandalizi yawe spesheli. Ukaribu huo tunaomba udumishwe ili tufanye mkoa wetu uwe miongoni mwa mikoa inayodumisha utamaduni, mila na desturi.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina TOKAZAMANI TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya TOKAZAMANI TV. Newton Ndenda, TOKAZAMANI TV.